Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Pindi ambapo Jibril alayhi salam alipomwendea Mama Maryam alayha salam, mama wa Nabii Isa alayhi salam ambaye ndiye Yesu. Alipomwendea Bibi Maryam akajitenga na watu wake, akaenda pahala pambali kabisa, upande wa mashariki wa mji wake, akiwa mpweke na peke yake. Jibril alipomjia katika umbile la kibinadamu, hali ya kuwa ni binadamu aliyekamilika mzuri, hajapatapo kuonekana kama yeye. Maryam alayhi salam akastuka akasema, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Akajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala na huyu kiumbe. Ndipo Jibril alayhi salam akaanza kumtoa wasiwasi, akamwambia inni innama ana basharun innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Akaanza kumtuliza, akaanza kumwondoa hofu, akaanza kumwondoa mashaka, akamwambia mimi si mtu wa kawaida, hakika yangu mimi ni mjumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nimetumwa kwako kwa kazi moja tu, kukupuliza ujauzito wa mtoto atakayekuja kuwa mtume katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Pale aliposema innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, innama adatun min adawati alhasri, si vinginevyo kabisa kabisa. Mimi si mtu wa kawaida, mimi ni malaika, ni mjumbe wa Allah, nimetumwa kwako ili nipate kukupa habari njema, bishara njema ya mtoto ambaye ni mtukufu, mtakatifu, zakiyan, mtoto aliyetakasika, asiyekuwa na kasoro wala aibu. Bibi Maryam hakufurahia ujauzito ule kwa sababu ni mwanamke mtukufu mtakatifu, si kama baadhi ya wanawake wa sasa, anatafuta ujauzito kwa hali na mali, hata ukiwa ni wa haramu. Yeye anatangaza kwamba anategemea kupata mtoto, jambo ambalo ni aibu kubwa kwa mwanamke kubeba ujauzito hali ya kuwa hajaolewa. Ndugu zangu, kilichotokea Bibi Maryam alayha salam, kukawa hapo vuta ni kuvute, yeye na Jibril alayhi salam. Akasema Maryam alayha salam, qalat anna yakunu li ghulam walam yamsasni bashar walam aku baghiya. Akastaajabu, akastuka, akataharuki, akasema anna yakunu li ghulam, nitampataje huyo kijana mimi? Kwa sababu gani? Walam yamsasni bashar, ili hali mimi sijapatapo kuguswa na mwanaume wa aina yoyote. Basharun imekuja kwa tanwini ya nakira, wanakiratu tufidu lumuma, na nakira inafaidisha kueneza jambo hilo kwa watu wote, yani hakuna kiumbe yoyote yule, awe binadamu awe jini awe vinginevyo, aliyenigusa mimi. Walam aku baghiya, na sikuwa kahaba mimi. Hapo ndipo wanawachuoni maimamu watatu Malik, Abu Hanifa na Ahmad ibn Malik, Ahmad ibn Hanbal. Alimamu Abu Hanifa, Alimamu Malik, Alimamu Ahmadu ibn Hanbal walipopata kuvutana na Imamu Shafi'i rahimahullah juu ya mwanamke anatengua udhu kwa kuguswa tu, mujarrad allamsi, kwa kitendo cha kuguswa tu, mkagusana hata bahati mbaya. Imamu Shafi'i msimamo wake, mwanamke ukigusana naye hata kwa bahati mbaya udhu haupo. Maimamu hawa watatu wanasema hapana, udhu upo Isipokuwa pale ambapo utagusana naye kimatamanio. Mmekutana kwenye daladala, unataka kukamata zako chuma ya juu ili uweze kupata balance, na yeye vile vile ukagusa mkono wake. Maimamu watatu nasema udhu uko pale pale, hauna wasiwasi wa aina yoyote. Kasoro Imamu Shafi anasema udhu umetenguka. Maimamu watatu msimamo wao, neno la kugusa, lamsul mar'ati alajnabiyati, kumgusa mwanamke wa kando asiyekuwa katika maharim zako kuna tengua udhu. Wao walimchallenge Imamu Shafi'i wakamwambia, ndani ya Qur'ani nzima neno la kugusa limekuja likiwa lina maana si kugusa kwa kawaida, bali kugusa kwa kuingilia. Allamsu fil Qur'ani alkarim huwa kinayatun anil jima'i, kugusa katika Qur'ani tukufu ni kinaya ya kuingilia. Aya hii ni mmoja katika ushahidi ambao wameutumia wanawachuoni au maimamu watatu katika kupinga mwanamke hatengui wudhu ikiwa mtagusana kwa bahati mbaya au kwa kawaida. Ama kumshika mkono, wanasema huko moja kwa moja sheria imekataza, yani kumshika mwanamke mkono kwa maksudi, hili ni kesi nyingine, lakini anatengua udhu au hatengui udhu, wao wamesema mpaka mshikane kimatamanio. Walidhalika Maryam anasema walam yamsasni bashar, nitampataje kijana mimi, nitampataje mwana mimi, ili hali hajapatapo kunigusa mtu aina yoyote. Sasa akili kichwani mwako, alikusudia kuguswa hivi? La, kinaya ya kuingiliwa. Walam aku baghiya, na sikuwa mimi kahaba. Jibril, Maryam kila akionyesha waswasi, akiweka angalizo, akasema, akakataa, akaona haiwezekani mimi kubeba ujauzito, unachoniambia ni jambo ambalo liko nje ya kawaida. Lakini Jibril, Maryam kila anapohoji alikuwa akiendelea kumtuliza. Sikiliza majibu. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin, akasema Jibril alayhi salam, ndiyo hivyo hivyo Mola wako mlezi amesema, haya ni mepesi mno kwangu. Yani anamwambia wewe unastaajabu na hilo, lakini Allah anasema yeye kukupa wewe ujauzito ili hali hujawahi kuolewa wala kuguswa na mwanaume wa aina yoyote, kwa Allah ni jambo jepesi sana. Kisha akaendelea akasema, Allah ana maana kukupa wewe ujauzito ili hali huna mume na wewe si kahaba. Akasema walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna, na ili tumfanye kuwa ishara kwa watu na rahma itokanayo kwetu, na rahma itokayo kwetu. Kisha Allah akasema wakana amran maqdiya, na hilo jambo likawa tayari limekwisha hukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hatutorudi nyuma, leo nakupuliza na utabeba ujauzito. Walidhalika Ijumaa iliyopita nilikwambieni Isa alayhi salam miongoni mwa wasifu wake ndani ya Qur'ani tukufu anaitwa Kalimatullah, neno la Allah. Neno hili limewachanganya wasiokuwa Waislamu. Kitendo cha kuitwa Kalimatullah wakachukulia kwamba ni mwana wa Mungu. Bali sisi jana, Ijumaa ya jana au iliyopita, tuliwapa tafsiri mbalimbali ya wanawachuoni wakubwa kabisa, akiwemo na al-Imamu Abu Jaafar At-Tabari na al-Imamu Ismailu Abu Al-Fida, Ismailu Ibn Kathir na wengine wengi. Wao wanasema kwamba kuitwa kwake neno la Allah ni pale Allah alipomtuma Jibril akasema kun, ndo neno lenyewe, fakana na akawa, yani puliza, mwambie beba ujauzito kwa jina la Allah, naye Maryam akabeba. Kwa hiyo kuwa yeye neno la Allah ni kwa kile kitendo cha kuambiwa tu amri moja, beba, akabeba. Kuwa mtoto ndani ya mfuko wa uzazi wa mama yako, akawa mtoto. Hiyo ndio neno la Allah na haina maana nyingine.
Kwa ndugu zangu, baada pale kupulizwa Maryam alayha salam, jambo likaendelea. Qur'ani ikaeleza ikasema, fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya, basi akachukua mimba yake ile na akaondoka nayo pahala pambali kabisa. Kwa nini? Anaona aibu, anaficha ficha. Sio leo wanawake wa sasa, hasa hawa mnaowaita masuperstar, maactress, wanaoigiza igiza zifilamu, ambapo Watanzania wengi hata wakiwemo baadhi ya Waislamu wanawafuatilia sana na kuwafagilia. Star fulani ametangaza na mimba, ametangaza kwamba yeye ni kahaba na ni changudoa na ndio maana amebeba ujauzito. Hana aibu, mshipa wa aibu ushakatwa kwake. Angalia Mama Maryam, mwanamke mtukufu kuliko wanawake wote kama Qur'ani ilivyosema.
Utakavyosoma umwambia mimi sitaki kufanya kazi, nitengenezeni hela tukajue.
Akaenda pahala pambali kabisa, anaendelea kuwakimbia watu wake kwa sababu ile hali si ya kawaida, na yeye anajulikana ni mwana wa mzee Imran, mwana wa chuoni mkubwa kabisa katika wanawachuoni wa Bani Israili.
Sasa hizo tauti. Walidhalika.
Qur'an nasema akaondoka nayo pahala pambali kabisa. Kisha mimba ilipokamilika, ndugu zangu, uchungu ulipomfikia, Qur'ani ikaendelea ikasema, faajaaha almakhadu ila jidh'i nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya. Kisha uchungu ukampelekea kwenye shina la mtende. Kumbuka akiwa peke yake, hakuna dispensary, hakuna hospitali, hakuna muuguzi, hakuna mkunga, hakuna nesi, hakuna, peke yake. Lakini kumbuka wakati huo Jibril alayhi salam ndio the bodyguard ambaye ametumwa kumchunga Maryam pahala pa porini, pahala ambapo hakuna mtu wa aina yoyote. Masaa 24 alikuwa naye Jibril alayhi salam. Maryam akasema, qalat ya laitani mitu qabla hadha, akasema ya kuwa laiti ningelikufa kabla ya haya kunifikia. Ni yepi? Kabla ya kubeba huu ujauzito ambao ni wa ajabu sana, sijaguswa na mtu, mimi mwenyewe nakiri ni ajabu, lakini watu wangu hawatokubali hili jambo. Maana kuna jambo lingine, wewe unaweza kuwa shahidi mzuri sana, ila huna ufasaha wa aina yoyote ile katika kumwelezea mtu ili aweze kuamini kile ulichokiona wewe na ulichokiamini. Kisha akasema wa kuntu nasiyan mansiya, na laiti nikawa niliyesahaulika kabisa. Waislamu, tazama, kila anapovunjika moyo, kila anapohuzunika, kila anapopata mawazo, kwa sababu ni mwanamke mtukufu, lazima ajadili hili jambo, lazima limtie aibu, lazima limtie hofu, lazima limuondoe raha na furaha. Jibril akanadi, ndio maana nimekuambia alikuwa naye muda wote. Fanadaha min tahtiha, fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Akamnadi chini yake Jibril alayhi salam, akamnadi, anamwambia nini? Usihuzunike, hakika Mola wako mlezi amejalia chini yako kijito kidogo cha maji. Yani pale alipompelekea Allah kwenda kutulia chini ya shina la mtende, alafu kuna kijito kidogo cha maji kinapita. Kwa hiyo maji unayo ya kutosha, uko chini ya shina la mtende na tende tayari zimekwisha iva. Walidhalika aya iliyofuata akamwambia tena, wahuzzi ilayki bijiz'in nakhla, natikisa basi hilo shina la mtende. Kwa nini? Tusaqit alayki rutaban janiya, Utakuangushia wewe tende iliyo nzuri nzuri na iliyo tamu tamu. Wakati tunamzungumzia Bibi Maryam alayhi salam katika khutba zilizopita za mwezi uliopita, aya hii tuliigusia kwamba ana sababu zote za kuwekewa chakula chini ya miguu yake na kupewa msaada wote pale alipo. Kwanza ni mwanamke mtukufu katika wanawake. Pili, Allah amempuliza ujauzito wa mwana mtukufu mtakatifu atakayekuja kuwa mtume katika mitume. Tatu, ujauzito huo ni sababu ni Allah, hakuna sababu kupitia kwa mwanadamu. Kama ni misaada, huyu alistahiki misaada yote, lakini pamoja na uchungu, ujauzito, udhaifu, ustresi, huzuni, hofu, haya, aibu alionayo juu ya ujauzito na huyo mtoto atakayemzaa, bado Jibril anamwambia tikisa mwenyewe, mimi sikutikisi. Waislamu kiakili itakiwa Jibril atikise tu, lakini wanawachuoni wa tafsiri wanakwambia aya hii ni moja aya zilizoeleza sera za Allah subhanahu wa ta'ala katika kutoa riziki. Hana sera kwa kuteremshia gunia ya fedha kutoka mbinguni. Amka saa 8 usiku maishani mwako, soma utakavyosoma, umwambie tu mimi sitaki kufanya kazi, niteremshiege hela tu kutoka juu. Sera hizo kwa Allah hazipo kabisa. Walidhalika Allah sera yake, jitume kidogo nami nitakupa. Maryam unataka tende, tikisa basi. Hivi kutikisa kwa Maryam kunaweza kukatikisa kweli mtende? La tastati an tuharrika an-nakhlata walau marra, hana uwezo wa kutikisa ule mtende hata kwa bahati mbaya. Lakini aliambiwa mujarrad, wewe gusa tu, onyesha tu mfano, nitakuteremshia mimi riziki. Kwa hivyo nawe acha kulala, toka nyumbani baada ya swala alfajiri, kahangaike, utapata. Ukisema Mungu ataleta, hana system ya kuleta. Kama ana system ya kuleta bila kujituma, angemletea Bibi Maryam alayha salam, mwanamke ambaye alikuwa na sababu zote za kumpa tende. Kisha Jibril akamwambia, fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min albashari ahada faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Basi kula na kunywa na litulie jicho lako, na pindi ukimwona mtu yoyote yule akakuhoji, akakuuliza, akakudadisi juu ya mtoto huyo ambaye utajifungua hivi punde, basi usipate kazi, usipate ugumu, usipate mashaka, usipate shida. Mwambie ya kuwa hakika yangu mimi nimeweka nidhiri kwa Allah ya kufunga, hivyo funga yangu ya leo mimi najizuia kuongea nanyi kwa muda wa masiku matatu. Falan ukallima alyawma insiya, kamwe sitomsemesha mtu yoyote yule katika nyinyi. Qur'ani inaeleza kwamba baada ya process zote kupita akapata tende, na hiyo ni ishara tosha kwamba ni aina ya vitu vinavyorudisha damu kwa yule aliyepoteza damu. Ndio maana huduma ya kwanza akasogezewa tende, kwa sababu akijifungua pale akamwaga damu nyingi sana ya nifas, tende zitamsaidia, maji itamsaidia. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Waislamu kashajifungua, sasa inabidi aende kwa watu wake ili kazi ya Allah ianze kufanya kazi. Hakuna tena haja ya kuficha, nenda kwa watu wako, toka tena maporini, usikae peke yako, utapata kule vitu mbalimbali kutoka watu wako. Na Ijumaa iliyopita nilikwambieni kwa mujibu wa Uislamu na wanawachuoni wa Kiislamu, Nabii Isa alayhi salam, ambaye ndugu zetu wenzetu wanamuita Yesu, hakuzaliwa 25 Disemba. Ushahidi wa hilo nilikwambieni kipindi ambapo amezaliwa Nabii Isa alayhi salam, wakati huo katika ukanda huo maeneo Ya Baitu Laham, Baitu Laham, nyumba ya nyama. Wenyewe wanaita Bethlehem au Lehem, lakini ni Laham ile, ni Kiarabu ile. Ni mita chache kabisa kutoka Masjidul Aqsa. Amezaliwa pale pale maeneo ya Masjidul Aqsa. Alipozaliwa ilikuwa ni majira ya wakati wa joto na haukuwa wakati wa baridi. Disemba, wakati huo huko Falastini na maeneo yote ya mashariki ya huko, Disemba haikuwa ni mwezi wa baridi, bali ulikuwa ni mwezi wa joto. Walidhalika, tende siku zote haipatikani, haiivi, haiangushwi isipokuwa kipindi cha joto. Na ushahidi mwingine, Ijumaa iliyopita nilikwambieni kuna mtu katika wataalamu wa Bible aliniambia Luka 2 mstari wa 4 mpaka wa 8 kuna kipengele kinaonyesha pale kwamba hata wakulima wakati huo anazaliwa Yesu ambaye Nabii Isa alayhi salam walikuwa wanalala mashambani karibia na mashamba yao ya mahindi. Mkulima hawezi kutoka ndani ya nyumba yake akalala kwenye mashamba kipindi cha baridi kali. Kumbuka ya kuwa joto kule kwa wenzetu joto kweli kweli, na baridi kule kwa wenzetu ni baridi kweli kweli, ni baridi inayoangusha mpaka barafu. Haiwezekani mkulima akalala mashambani kipindi cha baridi ya barafu. Hii ni ishara nyingine, Luka inaunga mkono aya hii kwamba amezaliwa wakati wa msimu wa tende. Kwa maana hiyo 25 Disemba haipo kwenye Bible wala kwenye Qur'ani tukufu, itakuwa ni jambo ambalo limezuka na kuzushwa na hao ndugu zetu. Walidhalika, kwa mujibu wa mwanachuoni wa Kiislamu katika Qasasul Anbiya ya mwanachuoni Abdul Wahhab ibn Najjar, yeye anasema kabisa kabisa Disemba ni mungu jua ambaye alikuwa akiabudiwa kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na hawa watu. Waislamu, Qur'ani inasema faatat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya. Basi Maryam akaenda na mwanawe kwa jamaa zake huku akiwa amembeba, wakasema ewe Maryamu, hakika umekuja na kitu cha ajabu sana, kituko hasa hichi cha leo tunavyokujua. Ulikuwa mtoto mtukufu mwenye heshima na adabu, ulikuwa ni bikira, ulikuwa ni mtulivu, haukuwa machachari, haukuwa mcharuko, haukuwa kahaba, wazee wako walikuwa watukufu. Ya ukhta Haruna, ewe dada yake na Harun, ma kana abuki mraa sawin, hakuwa baba yako mtu muovu, wama kanat ummuki baghiya, na hakuwa mama yako kahaba. Baba yake mzee Imran, mama yake Bibi Hanna. Wazee wako walikuwa na historia nzuri na wewe walikulea vizuri. Ilikuwaje hii leo unakuja wewe na kitu cha ajabu, tayari una mtoto? Na ndio maana siku nyingi hatukuoni, umejitenga, unaficha ficha aibu yako. Amekwisha ambiwa asiongee na mtu, vipi atajibu? Faasharat ilayhi, akamwashiria huyo mwanaye aliyembeba katika mgongo wake, juu ya mgongo wake. Wakasema qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, wakasema ya kuwa vipi sisi tumsemeshe huyo mtoto mchanga kabisa ambaye bado yumo katika kitanda cha ulezi. Maanake hapo tena hawezi kuongea, yeye alishaashiria muulizeni, wamegoma kumuuliza. Ina maana akisema ameenda kinyume na amri ya Allah kwamba we funga usiseme na wao. Mtoto ndipo atakapotamshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Isa alayhi salam ametamka akiwa mtoto mchanga sana, akaanza kutoa sera zake pale pale. Sikiliza najibu nini mtoto. Qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Akasema Isa, Sema akiwa bado ni mchanga katika kumtetea mama yake mzazi na kuthibitisha muujiza wa Allah kwamba yeye amepatikana kwa uwezo wa Allah na si vinginevyo. Akasema mimi ni mja wa Allah. Na ndio maana kila siku tunasema kwa imani ya Kiislamu Isa si Mungu wala si mwana wa Mungu, ni mja katika waja wa Mungu na ameumbwa na Mungu kama nilivyoumbwa mimi na wewe. Akasema hakika yangu mimi ni mja wa Allah. Hilo la kwanza. Atani alkitaba, amenipa kitabu mimi. Qur'ani tukufu ni kitabu cha ajabu sana. Siyagh, jamu ya sigha, zinakuja wakati mwingine kwa fi'lu madhi ikiwa inakusudiwa fi'lu almustaqbal, kwa kitendo kilichopita, lakini makusudio hasa ni future, ni mbele huko almustaqbal. Walidhalika Allah mwishoni mwa sura An-Nahl anasema ata amrullahi fala tastajilun, tayari jambo la Allah kiyama limekwisha kuja, msiwe na haraka, msiwe na papara, msiwe na pupa. Kiyama mpaka leo haijaja, vipi Allah anasema imekwisha kuja? Ni madhi iliyokusudiwa kwa mustakbal. Anasema amenipa kitabu, yani tayari kitendo cha kuzaliwa mimi ni mtume, na hivyo nakaribia kupokea kitabu wakati wowote nitakapofikia umri. Kwa hiyo akatangaza kwamba yeye ni mja wa Allah, amepewa kitabu. Kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, kitabu alichopewa ni kitabu cha Injili. Na Jumaa ijayo tutazungumzia kitabu cha Injili alichopewa na nini maana ya Injili hasa kwa lugha ya Kiarabu. Ijumaa zilizopita tulijua maana ya Bi Maryam, Maryam maana yake nini? Ijumaa tena iliyopita tukaja kujua Isa maana yake nini, neno la Masihi maana yake nini. Ijumaa ijayo tutakuja kujua neno la Injili maana yake nini. Kisha akasema waja'alani nabiyya, na amenijalia mimi kuwa nabii. Jambo la tatu, ni mja wa Allah, amenipa kitabu na amenijalia kuwa nabii. Waja'alani mubarakan ainama kunt, na amenijalia kuwa mwenye kubarikiwa popote pale nilipo. Wa ausani bisalati wazakati, na amenihusia kushikamana na sala na zaka, madumtu hayya, madama tu nitakuwa hai. Kisha akasema wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na amenijalia nimtendee wema mama yangu mzazi, na wala hakunifanya niwe jeuri na muovu. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Kisha Allah kamalizia akasema dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqqi alladhi fihi yamtarun, huyo ndiye Isa mwana wa Maryamu, kauli ya haki wanayoifanyia shaka. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanah idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Na wala haiwi kwa Allah kuwa na mwana, kuwa na mtoto, ametakasika Allah na hilo. Anapo lihukumu jambo basi huliambia kuwa nalo likawa. Kwa hiyo Allah anaeleza huu ndio Isa, amejieleza mwenyewe vya kutosha kwamba yeye ni mja wa Allah, si vinginevyo, na amemjalia kitabu kinachoitwa Injili, na amemfanya kuwa mtume aliyetumwa kwa wana wa Israeli, na kisha amemuhusia shikamane na sala tano na atoe zaka pindi atakapokuwa hai, na amtendee wema mama yake mzazi, asiwe jauri na asiwe muovu. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, man kana Isa ibn Maryam, huyu Isa hasa alikuwa ni mtu aina gani? Hal kana basharan, hal kana nabiyan mursala, am kana ibnan lillah, am kana Allah nafsah, waliyadhu billah. Hivi huyu Isa alikuwa ni nani hasa? Alikuwa ni nabii na mtume, au alikuwa ni mwana wa Mungu, au alikuwa ni Mungu mwenyewe? Kujibu hili na hilo na mengineo, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma anta rabbil alamin.
Man kana Isa ibn Maryam, alikuwa ni nani hasa huyu Isa mwana wa Maryam? Nabiyan mursalan am ibnan lillahi am illaha nafsahu, alikuwa ni nabii aliyepewa utume au alikuwa ni mwana wa Mungu au alikuwa ni Mungu mwenyewe, kama ambavyo wenzetu walivyotofautiana. Wako wanaoamini ni mwana wa Mungu na wako waliokwenda mbali zaidi wanaamini kwamba yeye ndiye Mungu mwenyewe. Kwa mujibu wa aqida ya Kiislamu, itikadi ya Kiislamu, imani ya Kiislamu, ambapo ndiyo imani sahihi kuliko imani zote ulimwenguni na duniani kote. Lam yakun Isa ibn Maryama ibnan lillah wala Allah nafsahu, hakuwa Isa mwana wa Maryamu mwana wa Mungu na wala hakuwa Mungu mwenyewe. Bal hadhihi kalima kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, na limekuwa neno hili kubwa linalotoka vinywani mwao, hakika hawasemi ila ni uongo mtupu. Allah katika aya hii ya mwisho niliyowasomea katika suratu Maryam anasema, ma kana lillahi an yattakhidha min walad, hakupaswa, haiwi kwa Allah kujifanyia au kuwa na mwana au mtoto. Subhanah, ametakasika na hilo. Idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, pindi atakapolihukumu jambo basi huliambia kuwa na likawa. Kwa maana hiyo kwamba Isa si mtoto wake, bali ni neno lililotoka kwake akalipeleka kwa Jibril, Jibril naye akaamrishwa alipeleke kwa Maryamu, na neno lenyewe ni neno moja tu, kun, kuwa, fakana, akawa. Ukienda katika suratu Maryam aya nambari kuanzia 88 mpaka 95, taniwe radhi aya hizi sitozisoma kwa murattal, kwa tartil, kwa sababu huenda ikanichukulia muda na naona na dakika 5 za kumaliza khutba yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqalu ittakhadha arrahmanu walada, na wamesema ati Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ana mwana. Laqad ji'tum shay'an idda, hakika mmekuja na jambo baya na zito mno. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda mata dhalika ya rab an da'u lirrahmani walada. Zinakaribia mbingu kutatuka kwa hilo neno tu la kusema mwingi wa rehema ana mwana, na ardhi hukaribia kupasuka na milima hukaribia kuanguka vipande vipande. Wakati gani ya Rabbi? Pale ambapo wanadai kuwa mwingi wa rehema ana mwana. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, wala hapaswi mwingi wa rehema na hahitaji hasa kuwa na mwana. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abada, hapana yoyote aliyopo mbinguni na ardhini ila atafika siku ya Kiyama kwa mwingi wa rehema akiwa ni mja tu na si vinginevyo. Islam. Kwa hivyo Isa ibn Maryam si mwana wa Mungu wala si Mungu, bali ni kiumbe katika viumbe wa Mungu na ni mtume katika mitume wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Hotuba yangu nihitimishe kwa kukupeni ushahidi mdogo sana. Ushahidi ni mwingi mno ndani ya Qur'ani uliopinga na kukataa ya kuwa Mungu ana mwana au Mungu Isa ndio Mungu mwenyewe. Na hii mada insha Allah iko siku tutakuja kuitoa peke yake ikijitegemea. Anwani itakuwa Mungu ni mmoja, hajazaa na hajazaliwa. Lakini nihitimishe hotuba yangu, sura iliyo maarufu kwa Waislamu wote, qul huwa Allahu ahad. Na hakusema qul huwa Allahu wahid.
Katika lugha ya Kiarabu, wa hunaka farqun baina alwahidi wal ahad, kuna tofauti baina ya wahid na ahad. Waislamu wengi tafsiri aya hii tunaikosea, tunasema qul huwa Allahu ahad, sema yeye Allah ni mmoja. Ndio, ni kweli ni mmoja, lakini ahad haina maana ya mmoja. Ingelikuwa ina maana ya mmoja ingekuja qul huwa Allahu wahid, lakini qul huwa Allahu ahad maana yake sema yeye Allah ni wa pekee. Wafasiri wanasema tukisema ni mmoja, japo ni kweli katika maeneo mengine Qur'ani inaunga mkono upweke wake kwamba yeye ni mmoja tu, hakuna mwingine zaidi ya yeye, hakuna Mungu zaidi ya yeye. Lakini katika aya hii anaposema qul huwa Allahu ahad, sema yeye wa pekee, manake hakuna mwingine. Angelisema qul huwa Allahu wahid, sema hakika Allah ni mmoja, manake hakuna mmoja kisichokuwa na pili na tatu na nne na tano na mwisho. Lakini pekee hakuna pekee aliyekuwa na mwingine. Hii ni aya katika aya zinazothibitisha kwamba Allah ni mmoja. Katika Suratul Maida sura ya 5 aya nambari 17, Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha ya kuwa watakaodai ya kuwa Masihi mwana wa Maryam ni Mungu wamekufuru. Allah anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, bila ya shaka wamekwisha kufuru wale waliosema hakika Allah Mungu ni Masihi mwana wa Maryam, ndio Mungu mwenyewe. Ukienda tena katika sura hiyo hiyo Al-Maida sura ya 5 aya nambari 73, Allah anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, hakika wamekwisha kufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni watatu wa utatu, ni watatu wa utatu. Sometime ndugu zetu utawakuta kwamba wana waungu watatu. Kuna Mungu wanamuita Baba, ndio mkubwa kuliko wote. Alafu kuna Mungu Mwana, huyo alizaliwa sasa. Alafu kuna Mungu mwingine Roho Mtakatifu. Sasa Allah anasema wamekwisha kufuru wanaodai kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika hao watatu. Wama min ilahin illa ilahun wahid, hali ya kuwa hakuna Mungu isipokuwa yeye peke yake mmoja tu. Wa in lam yantahu amma yaqulun la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim, na ikiwa hawatoacha haya wanayoyasema, kwa yakini itawapata na itawagusa adhabu kali na chungu wale wanaokufuru na kudai kwamba Mwenyezi Mungu sio peke yake, yeye ni mmoja katika hawa watatu. Wa akhtim, nakhitimisha khutba yangu. Ma alladhi ja'ala mimman yad'una bi anna Isa alayhi salam taratan huwa Allah wa taratan ukhra huwa ibn Allah, kipi hasa kilichowapelekea hao wanaodai ya kuwa Isa mwana wa Maryamu wakati mwingine yeye ndio Mungu na wakati mwingine yeye ni mwana wa Mungu? Mkanganyiko uliopo huo baina yao tu unasababishwa na nini? Unasababishwa na jambo moja tu ndugu zangu, unasababishwa na kuumbwa kwake pasina baba. Hilo limekuwa kubwa kwa ndugu zetu, limekuwa la ajabu kwa ndugu zetu, na ninasema ndugu zetu kwa sababu na ushahidi wa kusema ndugu. Kwa hivyo ni ndugu zetu maana yake kitaifa, ndugu zetu maana yake kinchi, ndugu zetu maana yake kiutu, kibinadamu, ndugu zetu maana yake kilugha, kirangi, ni ndugu zetu. Sehemu moja tu tunatofautiana, hatuna udugu wa kiimani, lakini tuna udugu mwingine. Kwa hivyo Waislamu wengine ukisema ndugu zetu wanakuja juu, hapana, ni ndugu zetu, ila ufafanuzi tu kivipi, sio kiimani. Watanzania wenzetu, ndugu zetu, wanadamu wenzetu, baba yetu ni mmoja Adam, mama yetu ni mmoja ni Hawa. Kinachowapelekea ni huo mshangao kwamba baba yake nani sasa. Sasa mimi nataka niwaambie, ikiwa hili la Isa kuzaliwa bila ya baba kumewashangaza mno na hadi kumpa vyeo mbalimbali, mara ni Mungu, mara ni mwana wa Mungu. Sasa Adam na yeye tunasemaje? Ni nani sasa Adam ambaye kuumbwa kwake ni kuna staajabisha zaidi? Kaumbwa bila ya baba na mama, kaota tu hivi hivi tu.
Kaumbwa hivi hivi kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ishu ikiwa ni kustajabishwa kuumbwa kwa mtu, basi Adamu anatakiwa tustajabishwe sana. Nahitimisha kwa aya ya Qur'ani, Allah anasema inna mathala Isa inda Allah, inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Hakika mfano wa Isa mbele ya Allah ni kama mfano tu wa Adam, hana tofauti na Adam. Khalaqahu min turabin, amemuumba kutokana na udongo kama alivyomuumba Adam kutokana na udongo, kisha akamwambia kuwa na akawa. Full stop. Hakuna tofauti zaidi ya hilo. Waislamu katika zama za imamu watatu katika maimamu wakubwa wa Kiislamu, Al-Imam Abu Abdillah Ahmad ibn Hanbal, nickname yake anaitwa Imamu Ahli Sunnati wal Jamaa, imamu bingwa katika fani ya hadithi. Alimamu Shafi'i wakati mwingine anamtaka hata msaada kwenye hadithi, anamwambia antum a'lamu minna birrijali wasanadi, nyinyi mnajua zaidi fani ya hadithi kuliko mie. Japo Imamu Shafi'i ni mwalimu wa Imamu Ahmad ibn Hanbal katika fani ya fiqhi na usulul fiqhi, lakini wakati mwingine anamwambia japo ni mwalimu wako kwenye fiqhi, lakini kwenye hadithi wewe unajua zaidi kuliko mimi. Hivyo tukitumia hadithi dhaifu, maudhui, munkari, mubahamu, gharibu au vinginevyo, basi tuzindueni juu ya hadithi. Imamu mkubwa kabisa, wanafalsafa 15 waliwahi kufunga safari wakamfata, kukawa kuna debate kubwa sana baina ya Imamu Ahmad ibn Hanbal na hawa wanafalsafa wakubwa na wafasi wao na Waislamu wakajaa. Debate ikaanza, wakasema tunataka tutumie akili na falsafa kwa sababu sisi tumeumbwa na akili. Hatuhitaji qala Allahu qala Rasulullahi. Wewe ndo imamu wa Waislamu wa zama hizi, unaitwa imamu dunia fi asrihi, imamu wa dunia hii katika zama zake. Hii ni Waislamu mnaabudia kitu msichokiona, mnamwamini Mungu msiyemuona, tena mmoja. Pamoja na utitiri wetu, wingi wetu, tuko zaidi ya matilioni, mabilioni, mazilioni. Vipi atatutekelezea matatizo yetu na maombi yetu mmoja tu? Tena hajulikana anapatikana wapi, hujui unamuitaje, hujui utamwendea wapi. Ai, akili mmeitoa wapi? Tupe dalili moja ya kiakili juu ya uwepo wa Mungu. Oh, qul huwallahu ahad, hatuitaki. Maneno ya nani? Maneno ya Mungu. Ikiwa yeye tunamkataa, maneno yake tunayakubali. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kapokea Bukhari nambari kadha wa kadha. Baba stop. Hadithi hiyo ya nani? Ya Mtume. Katumwa nani? Na Mungu. Wewe Mungu mwenyewe tumwamini. Tunaomba dalili ya kiakili. Wewe ungerusha ngumi. Lakini Imamu Ahmad ibn Hanbal naye alikuwa na